Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapenzi watazamaji, ni mara nyingine tunakutana tena katika mwendelezo wa darasa yetu la tajwidi, ambapo tunatumia kitabu chetu maarufu kabisa cha Hidayatul Mustafid fi Ahkami At-Tajwid. Leo kwa mara nyingine, baada ya kuwa tumesimama kwa muda mrefu kidogo kutokana na mihangaiko ya huko na huko, tutaendelea tena katika maudhui ambayo tumefikia, ambapo katika darasa iliyopita tuliangalia ahkam za ra. Leo insha Allah tutaingia katika bayan alqalqala, kubainisha nini qalqala na vipi inakuwa. Kama kawaida, kabla ya kuendelea na darsa, nitakuomba ikiwa ni mara yako ya mwanzo umeingia katika chaneli hii ya Soud Luheta, usisahau kusubscribe, kulike, lakini vile vile kushare, bi maana kusambaza darsa hizi, chaneli hii kwa wengine, ili nao uweze kupata faida kama walivyopata faida. Lakini ikiwa darsa hii ndio ya mwanzo imekufikia, ili kuzipata nyingine zilizotangulia, ni kurejea tena katika channel yangu ya Soud Luheta. Katika playlist pale utakuta somo la tajwid, utazipata darasa kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Kwa hiyo leo tupo katika kubainisha alqalqala. Kama kawaida yetu tutasoma kama ilivyokuja katika kitabu na kubainisha pale panapohitajika kubainishwa. Fi bayani alqalqala, faslu fi bayani alqalqala, sura au sehemu katika kubainisha alqalqala. Kabla sijabainisha au sijasoma kama ilivyokuja katika kitabu, hii qalqala nini nakusudiwa qalqala? Qalqala ni ule mtikisiko wa herufi. Neno qalqala maana ni kitu kutikisika, kutokutulizana, kikawa kina mtikisiko fulani. Yani qalqala inakuwa ni ule mtikisiko wa sauti, mtikisiko wa sauti. Inapotamkwa herufi, yani sauti inafanya kutikisika. De, de, yani inakuwa ilivyokuwa ad, imekuwa ad, ad, dali imekuwa imeganda, lakini qalqala inakuwa ad, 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 kunapatikana ule mtikisiko, kama vile kuna mtikisiko fulani wa sauti umekuwepo katika kuitamka hiyo herufi. Kwa tukija katika kitabu chetu tunasema kam hurufi alqalqala, kam hurufu alqalqala, ni ngapi herufi za qalqala? Herufi za qalqala ziko ngapi? Jawab, hiya khamsatun, zipo herufi tano. Herufi za qalqala zipo tano. Yajma'uha, zimekusanywa, qauluka, na kauli yako pale unaposema qutubu jaddin. Qutubu jaddin, ukiangalia tuna qafun, ta'un, baun, jimun na dalun. Hizi ndio herufi za qalqala. Bi maana hizi herufi zikiwa zina sukuni, zikiwa zimepatikana kuwa na sukuni, zinatakiwa ifanyiwe kitu inaitwa qalqala. Herufi itikisike, sauti ipate kutikisika, ulimi usiende kugonga, kutulizana, kubaki katika makhraja ya herufi. Maana unagonga sehemu kisha na unatoka. Neno qutub maana yake ni muhimili. Watu wajifunza lugha ya Kiarabu kutaka kujua maana haya, qutub maana yake ni muhimili, ile nguzo yenye kutegemewa, muhimili mkuu wa kitu inaitwa qutub. Ama jadin bila shadda maana yake sijui, lakini ikiwa na shadda maana yake ni kitu utukufu, ni kitu kilichokuwa na neema, kilichokuwa na baraka. Kwa unasema qutubu jaddi maana yake muhimili wa mafanikio, muhimili wa mema, au muhimili wa utukufu. Hii ni maana isiyokuwa rasmi, lakini kupa faida tu ya maana ya haya maneno. Swali likaja, ila kam qismin tanqasimun, hii qalqala imegawanyika katika sehemu ngapi? Ila kam qismin, katika vigawanyo vingapi yanqasim, imegawanyika. Hii qalqala imegawanyika sehemu ngapi? Akasema ila qismaini, qalqala imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sughra, qalqala ndogo, wa kubra, na qalqala kubwa. Kwa qalqala kwa ujumla wake imegawanyika sehemu kuu mbili, kuna sughra na kubra, qalqala ndogo na qalqala kubwa. Fa in kana sukunuha asliyan, ikiwa sukuni yake ni ya asili, Vipi? Ina maana haipatikani qalqala katika hizi herufi tano Isipokuwa mpaka hizi herufi tano ziwe na nini? Na sukuni, ziwe katika neno, ziwe herufi hiyo ina sukuni. Sasa nasema hiyo sukuni ambayo ndio inasababisha ipatikane qalqala. Fa in kana sukunuha, ikiwa hiyo sukuni yake, sakna yake asliya, ni ya asili, neno hilo, hiyo herufi hapo katika neno, hiyo sukuni iliyokuwepo katika hiyo herufi ni ya asili, si sukuni imetokea kwa sababu ima kwa kusimama, mara nyingi inakuwa ni kwa kusimama, lakini hii sukuni yake ni ya asili katika neno tayari. Basi hiyo sukuni ikiwa ni asilia, fahiya sughra, hiyo itahesabika ni qalqala ndogo tayari. Yani tuna herufi ya qalqala ipo katika neno, lakini ile neno, hiyo herufi ya qalqala ikawa na sukuni, sukuni yake ya asili, maana unaposoma ile neno lazima ile neno liwe na sukuni kiasili, basi hiyo inaitwa ni qalqala ndogo. Fa in kana sukunuha aridhan, ama ikiwa sukuni yake ni ya kutokea fil waqfi, katika hali ya kusimama, bimaana kama unaunganisha hii herufi na kwa ina sakna, lakini ukisimama utatakiwa uweke sakna, kwa sababu unaposimama unatakiwa usimame kwa sukuni. Kwa hiyo sukuni inakuwa ni ya kutokea tu kwa sababu ya kusimama, si sukuni ya asili. Kwa hiyo anasema wa in kana sukunuha aridhan, ikiwa sukuni yake ni ya kutokea fil waqfi, katika kusimama, fahiya kubra, basi hiyo itaitwa ni qalqala kubwa. Mithalu, mfano sughra wa qalqala ndogo, yaqa, angalia kafu hiyo, yaqta'u yaqta'u yaq yaq. Ukiangalia kafu ina sukuni yenyewe ya asili, ipo katikati ya neno, si kwa ajili ya kusimama. Kwa hiyo yaqta'un yaqta'un, ukiangalia kafu ina nini? Ina sukuni. Kwa hiyo sukuni ni ya asili hapo, si ya kutokea. Kwa hiyo kwa maana ni ya asili, basi hiyo ni qalqala ndogo. Yaqta'un yatma'un, ukiangalia ta ina sukuni, yatma'un. Yaj'alun yaj'alun, jimu ina sukun. Yad'un yad'un, dal ina sukun. Latublawun latublawun, ba ina sukun. Tayari. Kwa hiyo hii ni qalqala ndogo, kwa sababu sukuni ya hapo ni sukuni ya asili. Ukiangalia mtu anasema qalqala yenyewe kwa angalia neno hiyo yaqa, useme yaq yaqta'un yaq, la, unataka yaq, unafanya kama kuigonga kidogo, kuitikisa yaqta'un yaq yaqta'un. Wewe usema yaqta'un yaqta'un, au ukasema yatma'un, inataka yata yata yata, inafanya kama kugonga kidogo, kutikisika kidogo, yatma'un yatma'un, so yatma'un, so yas, ukaifunga ikawa kimya, la, utaitikisa kidogo. Yaje yaje yaj'alun yaje yaje je je yaje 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 yaje, so yaj'alun, so yaj'alun, ukasimama kwa namna hiyo ukaifunga. Yad yad'u yad'un yad'un yad'un, so yad'un, so yad'un itakuwa yade yade yade, unaitikisa kidogo. Hiyo ni qalqala ndogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sukuni yake ni ya asili. Wa mithalu al-kubra, na mfano wa qalqala kubwa ambao tumesema ni ile ambao sukuni ya kutokea katika kusimama. Ukiangalia neno khalaqa, hiyo ilikuwa ni khalaqu, ilikuwa kafu hiyo ni herufi yenye kuwa na haraka, lakini kwa sababu utasimama hapo, utasimama kwa sukuni. Kwa ukisimama kwa sukuni, umeizalisha sukuni ambayo ilikuwa haipo tayari. Au sirat, unasema siratun mathalan, lakini ukisimama unasema sirat sirat, unazalisha sukuni katika ta. Kwa hiyo hii imekuwa ni qalqala kubra, kwa sababu sukuni yake ni ya kutokea, si sukuni ya asili. Au adhab, adhab iko ni adhabun adhabun adhabun, kama unaunganisha bu bu, lakini kwa kuwa unasimama na sukuni, kwa ni adhab, kwa inakuwa ni qalqala kubwa. Au shadid, ilikuwa ni shadidun shadidun, lakini kwa kuwa umesimama unatia sukuni katika dal. Kwa hiyo ukitia sukuni, sukuni hiyo si ya asili, ni sukuni ya kutokea kwa sababu ya kusimama. Kwa hiyo qalqala hapo inakuwa ni qalqala kubwa. Kwa hiyo unasoma shadid shadid tale. Fahadhihi tuqalqalu, basi hii itatikiswa, itasomwa qalqala halatal waqfi, katika hali ya kusimama, la halatal wasli wal murur, si katika hali ya kuunganisha na kupita.
Tayari kama mtu anapita manake kunakuwa hakuna sukuni. Kukishakuwa hakuna sukuni, qalqala inakuwa hakipo. Kwa hiyo inapatikana qalqala ikiwa mtu atasimama, kwa sababu akisimama atajalia kuwa na sukuni ambayo itatokea sukuni. Ikishatokea sukuni, manake hapo qalqala kubwa imeshapatikana. Hii ndiyo darsa yetu ya leo kwa kifupi, kwamba herufi za qalqala ni tano ambazo zimekusanywa katika neno qutub jaddi, ambayo ina herufi ya qafun, taun, baun na jim na dal. Lakini vile vile kwenye asili yake qalqala imegawanyika sehemu kuu mbili, kuna qalqala sughra na qalqalatu kubra, kuna qalqala ndogo na qalqala kubwa. Qalqala sughra ni ile ambayo inapatikana katika herufi iliyokuwa na sukuni ya asili. Zile herufi zetu tano zipo katika neno na ikawa ina sukuni ya asili. Ama qalqala kubwa ni ile ambayo sukuni yake iliyokuwepo katika herufi ya qalqala ni sukuni iliyotokea tu, si ya asili, na hii hutokea wakati wa kusimama. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumefahamika vizuri. Kama utakuwa hujafahamu vizuri, basi unayo sehemu ya kuweka comment, lakini vile vile unaweza kunitumia katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inaonekana hapo kila wakati. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo, nguvu na himma kuendeleza darasa hizi, na vivyo tupunguzie majukumu yale ambayo yanatubana na tukufanya tukashindwa kutekeleza jambo hili. Mimi natamani sana kila siku nitoe darasa hizi, lakini kutokana na majukumu, kazi ambazo nimepangiwa nazo, ukiziangalia zote ni za kidawa, zinasababisha kuwa na upungufu kidogo katika kuendeleza kwa hizi darasa. Lakini tuombeane Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na ajalie amali hii iwe ni katika mizani ya hasanati zetu siku ya Kiyama. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa ijayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.